Ni ngumu sana kumtofautisha Magufuli rais wa Tanzania na Magufuli mwenyekiti wa CCM. Ni ngumu sana kwa sababu huyu ni mtu mmoja, kwamba yeye ndio mwenye vyeo vyote viwili, lakini ni rahisi kuzitofautisha shughuli, kwamba anapofanya kazi za kirais kama rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kusichanganywe na shughuli za CCM, inawezekana ikafanyika. Lakini yako mazingira mengine ya mikutano ambayo unakuta hata waliouandaa wenyewe ni wana CCM hao hao ndio waliouandaa huo mkutano, pengine wakishirikiana labda na serikali kwamba amekuja mwenyekiti wetu, lakini wakati huo amekuja rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Huwezi, yani ni ngumu sana, unamtofautisha tu pale anapoingia kuongoza vikao vya chama, ndio pale na vyombo vinakaa nje, lakini anapokuwa nje kule hadharani, hata kama ni mwenyekiti wenu. Mimi nakumbuka mwaka mmoja amekuja Rais Kikwete pale Songea kuhudhuria mkutano wa CCM, tukawa na mvutano kati yetu sisi na vyombo vya ulinzi na usalama. Tunasema huyu ni mwenyekiti wetu, tunataka aingie uwanjani, akae juu ya gari, apungie wanachama wake mikono. Vyombo vya ulinzi vinasema hapana, tunadhani hali yake si sawa hapa. Kwa hiyo tunavutana, wao wanataka watimize wajibu wao wakiwa ni vyombo vya ulinzi na usalama, huyo amiri jeshi mkuu wao, sisi tunamtaka mwenyekiti wa CCM. Hapo ndio mvutano unakuja. Kwa hiyo nasema hata hiyo dhana yenyewe ya kupendelewa kutopendelewa nayo ni dhana ambayo inazungumzika. Inawezekana kuna mahali wanafikia mahali. Niliona mfano mkutano mmoja Arusha pale, ilikuwa ni paredi ya wanajeshi nadhani, halafu baadaye nikaona shughuli za chama zimeingia. Ukiangalia hapa unapata ukakasi fulani, unasema nadhani hili lina tabu. Sasa ndio tunasema wapi tuchore mstari, wakati mwingine inakuwa ngumu, lakini si swala la upendeleo.
Ndo kwenye shida.
Mimi nadhani ni swala tu la kuchora mstari, tutofautishe shughuli.